Watatuongoza katika maombi.
Kikao kilikuwa tofauti, wajibu ule ule, lakini matokeo yakawa tofauti na miaka mingine. Watahiniwa kidato cha nne wakikumbana na matunda ya kazi yao ya miaka minne. Lakini waziri wa elimu Fred Matiang'i akiwa na taarifa tofauti, akisema kwa mara ya kwanza anaweza kutoa ushahidi kuwa mtihani haukuibwa.
When we released the results last time in early this year, it was very sad. 5,100 of our children in secondary schools could not get their results on account of our own recklessness and irresponsibility as adults. All our KCSE candidates will get their results.
Matokeo ya mtihani uliokamilika mwishoni mwa Novemba, Waziri Matiang'i akifichua kuwa usahihishaji wa majibu ya wanafunzi ni shughuli iliyosimamiwa kwa umakini, watahini wakiwa katika vituo mbalimbali mjini Nairobi na viunga vyake, nia ikiwa kuhakikisha hakuna anayevuruga shughuli hiyo.
Even during the marking, by the way, I have to be honest with you and tell you we noticed misbehavior in about 3 or 4 markers, teachers. We removed them from the marking centers immediately. We have surrendered their details to TSC to deal with them, to move forward. That is the way we are going to go.
Kabla ya kutangaza matokeo hayo, Waziri Matiang'i, mwenyekiti wa baraza la KNEC Profesa George Magoha na maafisa kutoka tume ya kuajiri walimu TSC walifika katika ikulu ya Mombasa kumjuza Rais Uhuru Kenyatta kuhusu yaliyojiri katika mtihani huo. Sera mpya ikibuniwa kuwa nambari maalum za usajili wa mitihani zifutiliwe mbali kuanzia mwaka ujao.
We are not going to register anybody with index numbers next year, both Standard 8 and Form 4. We'll give you student registration numbers. That's what you're going to use when you go to university. That's what you are going to use as you move along.
Matokeo ya mwaka huu yakitoa taswira mpya kuhusu jinsi watahiniwa watakavyochaguliwa kusomea masomo fulani katika vyuo vikuu, wakati ambapo alama za juu zimeonekana kupungua. Matokeo ya leo yametajwa kuwa dhihirisho ya vipawa na jitihada za wanafunzi wa kidato cha nne. Bila shaka hali hii ikibadili uwanja wa mashindano katika mitihani ya kitaifa. Sam Gituku, Citizen Nipashe, kutoka shule ya upili ya Shimo la Tewa, kaunti ya Mombasa.